Kinachojili kwa sasa Tanzania ni kuhusiana na mgonjwa wa corona ambaye amefariki leo tarehe 31. Ni taarifa ambazo zimetolewa na Ummy Mwalimu, waziri wa afya na maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Ummy Mwalimu amesema, ninasikitika kwamba kifo cha mgonjwa wa COVID-89 ambaye aliambukizwa hapa nchini Tanzania kilichotokea kituo cha wagonjwa wa corona kilichopo Mloganzila jijini Dar es Salaam. Marehemu ni Mtanzania mwenye umri wa miaka 49. Pia alikuwa anasumbuliwa na maradhi mengine ambayo yatakuwa amechangia kufa kwake. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Tuwape pole familia ya ndugu jamaa na marafiki ambao wamekumbwa na msiba wa ndugu yetu amekufa kwa corona leo hii tarehe 31 Machi 2020. Jumla ya wagonjwa wa corona ni 19 na aliyepona ni mmoja na kifo ni kimoja mpaka sasa. Nikwambie ni taarifa ambazo zimetoka sasa hivi na ni breaking news ya saizi ambayo ametoa Waziri Ummy Mwalimu, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Nikwambie usisahau kusubscribe chini ya video hii, pia na kutana notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata update kali na video kali. Sina la ziada zaidi ya kukwambia, ukitaka update kali basi utapata ndani ya Masesyo Online TV. Yes, we out.